Bana, Azam FC wameachana na Yusuf Dabo.
Ilikuwa ni swala ya muda.
Ilikuwa ni swala ya muda, lakini nafikiri kwa Azam FC uongozi wa Azam kama club unapaswa kuwajibika zaidi kuliko kufukuza zaidi makocha. Unajua makocha wanatumika kuficha matatizo ya viongozi waliopo kwenye club. Sasa Azam ina viongozi wengi ambao wamekaa kwenye klabu kwa muda mrefu sana. Lakini wale viongozi ambao wamekaa pale hawajawahi kubadilika.
Wameishia kurishafu wachezaji wa makocha.
Kurishafu wachezaji na kurishafu makocha. Sasa wakati mwingine sio kwamba matatizo yapo tu kwa wachezaji pamoja na viongozi na benchi la ufundi. Wakati mwingine matatizo yako ndani ya viongozi. Unakuta viongozi labda mwisho wa kufikiri ndio umefika pale. Wanahitaji mawazo mengine nje ambayo yatakuja kuongeza pia vitu vya ziada kwenye timu. Unajua kwa nini Simba na Yanga zinafanikiwa sana? Ni kwa sababu ikitokea purukushani, matukio yapatikani, watalalamika kuhusu viongozi, utaona kuna reshuffling itafanyika kwenye viongozi. Alafu baadaye utashangaa timu itaanza kubadilika. Timu ikianza kubadilika na mafanikio yanakuja. Lakini kwa Azam FC imekuwa kidogo changamoto. Makocha wanakuja, timu inafanya vibaya. Lakini mwisho wa siku kocha ndo anaonekana shida, anaondolewa, viongozi wanabakia. Lakini kuna wakati viongozi ndo wanakuwa tatizo kwenye benchi la ufundi. Yaani kitaalam kabisa kwenye soka la kisasa, hauwezi kuwa na timu bora bila kuwa na viongozi bora. Ubora wa viongozi tunawaangalia kwenye utendaji na uwajibikaji.
Sawa.
Unaweza ukawa na viongozi ambao ni watendaji wazuri, lakini sio wawajibikaji wazuri. Kwenye kutenda kwamba bana, mimi nataka mchezaji anacheza namba 8, utaenda kuniletea, si ndio? Lakini unawajibika vipi na matokeo ambayo yanapatikana kwenye timu? Au unawajibika vipi kwenye shughuli za kila siku za timu? Unakuta ukinipa mimi wachezaji tayari, wewe tayari umeshatenda kazi yako. Unajua mambo yako. Matokeo yakitokea vibaya unakuja kunihukumu mimi kocha moja kwa moja. Lakini kumbe wewe kiongozi unatakiwa ukishanipa mimi wachezaji unifuatilie, nikupe ripoti ya wachezaji, lakini pia wewe mwenyewe uangalie progress ya wachezaji ambao umenipa. Ili mwisho wa siku tupime kwamba ulichonipa na tunachokihitaji vinaendana. Kama haviendani, maana yake tubadilishe tena wachezaji kabla hujanibadilisha mimi coach. Kitu ambacho kinaonekana kwa Azam FC hakifanyiki ipasavyo. Na ndio maana unakuta wanafukuza zaidi makocha kuliko kubadilisha viongozi ambao wapo ndani. Azam ni klabu ya mtu mmoja. Na mara nyingi kwenye hizi timu ambazo zinaongozwa na watu na ambazo zina tajiri mmoja, unakuta asilimia kubwa watu ambao wanafanya kazi kwenye klabu, especially kwenye eneo la uongozi, unakuta wengi labda wengine unakuta kuna klabu zingine ni familia familia. Kwa hiyo ni ngumu sometimes kuwatoa watu.
Hey, ondugulization.
Umeelewa? Kwa hiyo inawezekana hiyo kitu ipo Azam FC. Sina uhakika kama viongozi wa Azam waliopo ni ndugu na mmiliki wa timu, lakini wanao.
Wana undugu kwa CEO ana undugu na wamiliki familia wa Azam. Nasemea Popat.
Sasa hivyo ni vitu ambavyo vinapaswa pia kutazamwa kwa namna moja ama nyingine. Kwa timu, kuna timu kama Manchester City, naomba nitolee mfano. Unajua wakati wanaitengeneza Manchester City inanunuliwa na wale wamiliki kutoka Saudi Arabia. Moja ya vitu ambavyo
Mansuli family
walivifanya kwanza ni timu kuiweka mbali na familia ili kuhakikisha kwamba biashara kwanza inafanyika. Wakamchukua aliyekuwa rais makamu wa rais wa Barcelona, akamleta kuwa CEO wa City Group, wa ile tunasema ni City Football Group ambayo inamiliki timu kama Girona na nini na nini.
wa company.
Timu nyingi sana ziko ndani ya ile City Group of Companies. Nyingi sana ziko pale.
Okay.
Kuna timu nyingi sana. Na ndio maana baadaye unaona hata zile timu zote ambazo ziko chini ya City Group zote zilibadilika zikawa zinacheza falsafa ile ambayo Manchester City wanacheza.
Sawa sawa.
Yeah, na unajua sasa hivi Girona inafanya vizuri sana msimu uliopita kwenye La Liga, lakini pia na msimu imeanza pia vizuri. Na mtu ambaye anaiendesha ile timu ni kakake na ni ndugu yake na Pep Guardiola ambaye ni kocha wa Manchester City.
Yeah.
Sasa kwa nini waliamua kuondoa ndugu zao kwenye waliamua kutokuweka ndugu zao kwenye hizi timu ambazo wanazimiliki? Ni ili kuwajibisha watu, ili wawe na room ya kuwajibisha kila kiongozi ambaye hafanyi kazi yake ipasavyo. Yaani mimi nikikuajiri wewe sio ndugu yangu, ukifanya blunders mimi nakuchomoa kwa sababu wewe sio ndugu yangu, siwezi kuonea huruma. Sio, unanielewa Peti? Lakini mimi nikikupa mimi kazi, mimi na timu yangu nikakupa Peti ni ndugu yangu, nikakupa kazi ya kuwa kiongozi kwenye timu yangu, kuna wakati wewe utashindwa kufanya vizuri, mimi nitakuja kufanyaje? Nitashindwa kukutoa kwa sababu wewe ndugu yangu.
Ndio.
Umeelewa? Nitashindwa kukutoa kwa sababu wewe ndugu yangu. Lakini sasa nikiwa nimeajiri mtu ambaye sio ndugu yangu, ni rahisi mimi kumwajibisha na kumtoa kwenye nafasi nikampa mtu mwingine.
Mtu mwingine.
Sasa ni moja ya vitu ambavyo vinasumbua sana timu nyingi ambazo zinamilikiwa na watu binafsi. Sasa kwa Azam FC imekuwa na hiyo shida. Ni klabu ambayo sasa hivi ina miaka 20 sasa kwenye mpira wa Tanzania. Lakini imetoa ubingwa mara moja. Na viongozi ambao walihusika kipindi kile wanatoa taji lao la kwanza mwaka 2013 14, wengine sasa hivi ni wachambuzi wa mpira. Walishatoka kule kwenye timu. Kwa hiyo wanapaswa kurudi kutengeneza tena timu ya uongozi ambayo itaweza kubeba maono ya Azam FC. Si maanishi kwamba viongozi waliopo ni wabaya, lakini kuna namna wanapaswa kuleta mawazo mapya ndani ya timu kupitia mabadiliko ya uongozi, tofauti na kufukuza tu makocha kwamba kocha faa hivi unamfukuza.
Nafikiri
Azam imeweza nafasi ya pili msimu uliopita, nafasi ambayo hawajawahi kusimama kwa miaka mingi sana.
Ni kweli ilikuwa mafanikio
Kwa miaka mingi sana. Lakini why umfukuze mwalimu ambaye amemaliza nafasi ya pili kwenye msimu uliopita ikiwa una zaidi ya misimu 6 hujawahi kumaliza nafasi ya pili? Means yeye sio shida. Shida inabakia kwako.
nyie ndani
Walikuwa na malengo makubwa msimu huu, tofauti na uwekezaji ambao waliufanya. Kwa hiyo wakaamua hapa mtu wa kumtoa nani, wa kumtupia lawama, mwalimu chwa, tunakuvua nini, unaondoka, tunajua mambo mengine.
sadaka. Na mwisho nafikiri pia Azam inakosa mashabiki ambao wanaweza wakatengeneza pressure nje ya kutofurahia matokeo, wakasema fulani kama ambao tunaona Simba na Yanga, fulani hafai, fulani hafai, alafu akana nini, tofauti na huku Simba na
Timu ya washua hiyo. Timu ya washua hiyo.
Timu ya washua.
Wanalamba tu ice cream.
ST Bongo, nyumbani kwanza.